Haleluya wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena mie Mama Fifi niko mbele zenu, nataka leo tena jioni ya leo tujifunze neno la Bwana. Haleluya, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, jioni ya leo mimi nataka leo tujifundishe tena neno la Mungu pamoja. Wapendwa, watu wa Mungu, watoto wa Mungu, tujifunze tena maneno ya Mungu pamoja. Na neno ambalo tunaenda kujifundisha leo, neno ambalo tutajifundisha magharibi ya leo, tunaenda kujifundisha juu ya mpango ya uzazi. Bamama, naongea leo na bamama na badada, mpango ya uzazi wapendwa. Na kabla hatujaanza tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuwa mbele zako Mungu mwenye haki, mwenye uwezo na mwenye mamlaka, uliyeumba mbingu na dunia. Asante Bwana Yesu, ninakuwa mbele za watu wako. Ninaomba Bwana Yesu ujitukuze ndani ya maisha yangu, ujitukuze ndani ya midomo yangu Kristo, useme ndani yangu Bwana, watu wako wapate kulisikia neno. Ninapofundisha neno lako ili Baba ujitukuze, bakuone wewe Kristo ndani yangu, wasinione mimi. Asante Yesu kwa kuwa ninaamini neno hili litabadilisha huyu mama, litabadilisha huyu dada. Asante Yesu kwa kuwa ninaamini utatenda. Katika jina la Yesu ninavunja na kuharibisha kazi zote za giza, mipango yote ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa shetani hapendi watu wako wajue kweli, kwa shetani hapendi wamama wafunguliwe, shetani hapendi watu watoke katika giza. Bwana Yesu, naomba ujitukuze kupitia neno hili katika jina la Yesu naomba na kuamini hivyo, amen. Wapendwa, tunaenda kujifundisha neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tutajifundisha jioni ya leo ni kuhusu mpango ya uzazi. Kuhusu mpango ya uzazi wa mama. Ba mama, ba dada, mpango ya uzazi eske ni mapenzi ya Mungu? Mpango ya uzazi ni mapenzi ya Mungu? Kupanga uzazi, wapendwa, kupanga uzazi. Unasema oh, mie sipendi nizale, mie sitaki nizale. Dada uko dada mwenye anaweza olewa anasema mie sipendi nizale, mi napenda kwanza nibakie kwanza bila kuzala. Na kuko bengine ba mama biko mu bunyumba bako mu mandoa zabo banasema, banasikilizana na baba banasema tusizale. Tunaenda kujifunza leo hili neno. Eske kufunga uzazi ni mpango wa Mungu? Kufunga uzazi ni mapenzi ya Mungu? Twende leo tujifundishe pamoja, sie wote wapendwa, sie wote tujifundishe, batoto ya Mungu, batu ya Mungu, tujifunze neno la Mungu pamoja. Tukwe tunaishi mwa hii dunia, tujue ya kwamba hatukujileta mwa hii dunia si wenyewe, hatukujileta mwa hii dunia si peke. Tunapaswa tembea mu mapenzi ya ule mwenye alitutia mu dunia, tunapaswa tembea mu mapenzi ya ule Mungu mwenye alituleta kwa hii dunia. Tusiishi sisi peke ku mapenzi yetu, tusiishi mu dunia sa vile tulijiletaka mu dunia, tuko make tuko libre kufanya vyote vye tunapenda. Hapana. Batu benye banapenda kukua libre kukila kitu, batu benye banapenda bafanye vyote vye banapenda ni bale batu benye habana mupango na Mungu, bale batu benye habana mupango na mbinguni, bale batu benye habajue kama mbingu iko na Mungu iko mwenye alitutiaka mwa hii dunia, Mungu mwenye alitutuma mwa hii dunia. Njo batu benye banaishi kadiri na gisi banataka, kadiri na gisi banajisikia. Vyote benye anapenda kufanya atabifanya, kwa sababu yeye haamini kama Mungu iko, haamini kama kuko kwenye tutarudiaka. Bale njo banaweza fanya bebe banapenda. Lakini we Mkristo, we mtu mwenye ulishaka soma neno la Mungu, we mtu mwenye uko unajua maneno ya Mungu, unapasha kutembea mu malwa za Mungu, unapasha kutembea mu mapenzi ya Mungu, unapasha kujua nini njo Mungu anapenda nifanye mwa hii dunia. Kwa sababu wakati tutarudi wapendwa, wakati tutarudia kule kwetu kwetu tulitokaka, tutauliziwa na kila mtu atapana ripoti yake. Utapana ripoti, ulifanya nini kudunia? Kudunia ulifanya nini mpendwa? Batakuuliza ulifanya nini. Kama ulifanya mema, kama ulifanya mabaya, utauliziwa na utalipwa. Utauliziwa na utalipwa. Ndugu mpendwa, mnaweza jiuliza, mnasema oh, mie mimi si wake, mie sikuko muuaji. Lakini bamama muko bauaji tena sana. Bamama tuko bauaji. Na mie ndajitia sababu na mimi nilikuwa kule. Na mie ndajitia. Tuko bauaji, sie bamama tuko bauaji.
Ukuwe ungali mtoto mdogo, ukuwe ungali msichana mdogo, uko mama kwa sababu gisi uliumbiwa, uliumbiwa kuwa mama. Siku moja utaitwa mama. Siku moja utaitwa mama. Hata kama ungali mtoto mdogo ndani ya nyumba yenu, siku moja utaitwa mama kwa sababu uko msichana. Kwa nini tunakuwa wauaji? Kwa nini tuko wauaji wa mama? Kwa nini shetani ametuingizia? Tuko tunaona seme dunia inaendelea, tuko tunaona seme maendeleo inakuwa, maendeleo kwa dunia, na japo ni maendeleo ya kutuua. Shetani iko napenda récupérer batu ba mingi sana. Shetani iko napenda vune batu mingi sana. Na njo maana iko naleta hivi, analeta hivi, analeta hivi, na watu nabo banazania kama ni maendeleo mudunia. Wapendwa, haiko maendeleo. Haiko maendeleo. Shetani iko natafuta roho zetu. Shetani iko napenda avune roho zetu. Shetani iko nataka, iko natutafuta. Shetani iko natutafuta. Msiwaze aseme ni maendeleo wapendwa. Haiko maendeleo. Shetani iko natutafuta. Haiko natafuta roho zetu. Na bila kukawia wapendwa, twende tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu, tujue kama kweli hii mpango ya uzazi. Hii mpango ya uzazi, watu kukuwa wanafunga uzazi, tujue kama ni mapenzi ya Mungu. Mungu anavikubali. Huko nakutana na bafie benye habayaolewaka, banakuwa banajitobola mashindano juu basibebe mamimba. Wengine wanakuwa wanameza makomprime juu basibebe mimba. Shetani alishazidisha ukahaba. Shetani anazidisha ukahaba mudunia, anazidisha umalaya mudunia. Huko nakutana msichana mdogo, naye anamezaka ile madawa juu asibebe mimba. Anatobolewa zile mashindano juu asibebe mimba. Bapendwa, haiko uzima hii. Haiko uzima. Shetani iko natutafuta tumalize. Shetani iko natutafuta tumalize, haiko uzima watu wa Mungu. Hii haiko mapenzi ya Mungu, haiko mapenzi ya Mungu. Mungu alitutia mwa hii dunia kusudi twende turudie tena kule kwenye tulitokaka. Twende turudie kule kwenye aliendaka tuandalia. Alisemaka mule mkitabu cha Yohana aseme, mimi narudia, mimi naenda kubaandalia, mimi naenda kubatayarishia ili kwenye niko na njoo kwenye nanyi mtakuwaka. Sasa wapendwa, watu hawapendi baende kule kwenye Yesu aliendaka kututayarishia. Batu uko banaenda banapenda tu bajipeleke tu kuzimu. Batu wanapenda tu baende mumoto. Bako natuambia hiki ni zambi, hiki ni zambi, lakini batu wanakatala. Batu hawapendi kufata kweli bapendwa. Watu hawapendi kufata kweli. Inakuwa kama vile gisi banasemaka ile mfano wanasemaka aseme mbuzi inakatalaka mtu mwenye na kamba ya kuifunga, inafata mtu mwenye na kisu, kisu kenye kitaiua. Na sie vile mwa hii dunia tuko tunaenda tunafata shetani, tunakimbia kubitu vyake, shetani mwenye atatuua. Shetani atatupeleka mumoto. Mwisho ya kukufa kwa hii dunia, wakati mtu anatoka kwa hii dunia, ni kwenda kumoto, kumoto ya jehanamu, kule kuzimu, kule kwa shetani. Tuko tunakatala kumfuata Mungu, tuko tunakatala kufuata maneno ya Mungu. Mungu mwenye na uzima, Mungu mwenye atatupatia raha ya milele. Tuko tunakatala kumfuata, tunakatala kusikiliza maneno yake wapendwa. Twende tusome mkitabu cha Mwanzo. Tusikie hii mpango ya uzazi yenye shetani alileta mdunia, na watu wanavifurahia, watu wanavipenda, bako wanavikimbia, hako wanawaza ni mapenzi ya Mungu. Na wengine ni Wakristo, wengine wanajiita ni watumishi ya Mungu, wengine ni babibi ya bapastere, wengine ni sijui ni banani, Bakristo tena bazuri sana, wenye wanaombaka, wanafanyaka kila kitu. Na wengine balishakatala kila kitu, lakini ile mpango wa uzazi, wengine wako wanafunga uzazi, banasema kufunga uzazi haiko zambi. Mchungaji mmoja alikuwa keko nadanganya watu, aseme kufunga uzazi, kutia mpango wa uzazi haiko zambi, aseme unapaswa zala watoto wenye utaweza kuchunga. Mbone Mungu hatuambie vile? Mungu hatuambie vile bapendwa. Mungu hatuambie vile. Kama unaona unazala, unaona unasema mimi hapa vraiment hii ndio mwisho. Piga magoti kama uko mtoto wa Mungu. Piga magoti waambie Mungu, mimi nataka nibakiane na baba watoto. Kama ni watoto tano wenye ulizala, unaambia lilia Mungu na mulili. Mungu hakuna kenye kinamshindaka. Yeye anaweza yote. Alisema muniite, muniite nami nitasikia. Muniite nami nitasikia. Kwa nini hatumuitake Mungu wakati ya shida? Kwa nini hatumuombake Mungu ye peke afunge ile buzazi? Watu wa Mungu. Batu wataenda kuzimu, batu wataenda kujenamu ya moto, na walikuwa babibi ya bapastere, walikuwa batumishi ya Mungu, wataenda kuzimu. Batu wataenda kuzimu wapendwa. Batu watapotea sana. Ukuwe baba, ukuwe dada, ukuwe mama, ukuwe baba, nye wote ili somo linawahusu.
Kwa sababu kuna wanaume wengine nao wakati wako wanaenda wanatenda ile kitendo, anamwanga mbegu zake chini, aseme hataki ule mtu abebe mimba, anamwanga mbegu zake. Na wewe papa uko muuaji. Hatuongelee ba mama bo peke, hatuongelee ba mama bo peke, tunaongea ba mama na ba papa na ba dada. We papa na weye kama kunafanya kile kitendo, unakuwa na mwanga mbegu zako chini, ujue kama na uko muuaji na mbele za Mungu hautaingia. Hautaingia we papa, hautaingia usipotubu. Usipotubu na kuacha hautaingia. Hautaingia. Ule mchungaji nyo mwenye alikuwa iko nafundisha watu, kuna badanganya aseme kufunga buzazi haiko kosa, unapaswa zala watoto wenye utaweza chunga. Mungu anasema muzaeni mujaze dunia. Mungu hakutupatiaka limite. We mwanadamu we peke sasa, we ndio utaangalia mie niko capable kuchunga tu watoto ine, niko capable kuchunga tu watoto tatu, niko capable kuchunga tu watoto mbili. Lilia Mungu. Mungu ndio mwenye iko nakupatia wale watoto, ndio mwenye iko nabatia mtumbu yako, ndio mwenye iko na uwezo ya kukufunga ye peke, anastope. Anasema mtoto wangu ameomba, basi acha nistope. Aba bengine benyange zala, acha nibapatie ule mwingine mwe hazale. Acha nibapatie ule mwingine mwenye hana watoto. Kwa sababu ulipiga magoti ukamulilia na imani, imani yenye kukamilika, imani yenye kusimama, imani yenye kuchangiwa pamoja na utakatifu. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba maombi ya mwenye zambi ni kelele mbele za Mungu. Wakati watu wanakuwa wako wanaomba na zambi, mko naomba na mko na mazambi, mko naomba mko na mabuchafu, Mungu hawezi kusikia. Mungu anafunga masikio yake, anafunga hata kusikia hata mpendo. Hata kusikia. Hawezi kukusikia ndugu. Maombi ya mtu mwenye zambi ni kelele mbele za Mungu. Make Mungu anakuwa yuko nasikia mu masikio yake wakati mko naomba. Wakati wewe uko naomba hauyatubu zambi zako. Uko na zambi za mingi, hauyatubu zambi. Mungu anakuwa nasikia sasa vile ni bima njanja ndio wako wanapiga mu masikio yake. Uko nasumbua masikio ya Mungu, Mungu hata kusikia mpendo. Mungu hata kusikia. Lakini ukiomba kwa imani, ukiomba kwa imani na umetubu na zambi zako, Mungu yeye pekee atafunga ile buzazi, anastope. Anasema full stop, mtoto wangu anaomba. Anakusikia na anafunga. Twende tusome kitabu cha Mwanzo. Twende tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1 mstari wa 28. Mwanzo tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 28, tusome tusikie Biblia inatuambia nini.
Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha.
Nasikia Mungu akasema aseme zaeni na mukaongezeke. Aseme zaeni na mukaongezeke.
Mkatawale samaki wa baharini, ndege.
Mungu anasema aseme zaeni na mukaongezeke. Zaeni na mukaongezeke. Muzale muongezeke. Sasa we mpendwa, Mungu anasema muzale muongezeke. Alafu wewe uko nafunga buzazi. Wewe uko nafunga buzazi unasema mie sitaki zala. Mie sipendi zala, mimi nafunga buzazi. Hapa kwa kitabu cha Mwanzo unaweza kamata hizi maverso unazisoma wewe peke kwa wakati yako, unakamata Biblia. Mimi najua watu mingi hawapende soma Biblia, lakini kama unapenda ujue kweli, kama unapenda unasema huyu mama, mimi nataka nijue huyu mama kama ni vyenye anafundisha ni vya kweli. Kamata Biblia yako mpendwa, kamata Biblia yako usome kwa wakati wako we mwenyewe. Hapa kumwanzo wanatuambia aseme Mungu, aseme Mungu akasema. Tunasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Aseme zaeni mukaongezeke. Zaeni mukaongezeke. Manake we ndugu mpendwa, we baba yangu, we kaka yangu, we dada yangu, we mama, uko na droit ya kuongeza dunia, uko na droit. Njo vile Mungu alisema uko na droit ya kuongeza. Hata kama ukizala watoto tatu, deja umeongeza nombre. Hata ukizala wawili umeongeza nombre. Lakini usifunge we peke kwa mapenzi yako. Usifunge we peke kwa nguvu zako. Usitake kumuonesha Mungu kama na wewe uko na akili. Funga, piga magoti, mulilie Mungu kwa roho ya utakatifu, kwa roho ya utakaso.
Tubu zambi zako, tubu zambi zako, mulilie Mungu, mwambie Baba, mimi nataka baba wawili tu, mimi nataka wawili tu Baba, unisaidie, mimi napenda wawili tu. Wapendwa, tumalize soma hizi maverse kisha niwapatie kushuhuda yangu.
Sikia humu Mzaburi
Zaburi namo gisi munasema mkitabu cha Zaburi namo munasema aseme watoto ni urizi kutoka kwa Mungu. Batoto ni urizi. Batoto ni urizi wapendwa. Tuache kukuwa tunafunga buzazi ba mama, tuache kuwa tunafunga buzazi. Kufunga buzazi haiko mpango wa Mungu. Kufunga buzazi haiko mapenzi ya Mungu. Mtu yoyote mwenye anafungaka buzazi hata endaka mbinguni. Hata ufanye nini, hata uko naomba namna gani, kama wewe ulishafunga buzazi, wende kwa daktari mwambie akutoshe vile vitu vya alitia mwili yako. Hautamuona Mungu mpendwa. Hautamuona Mungu na uko nafunga buzazi. Hautamuona Mungu. Ndugu mpendwa, hautamuona Mungu. Unasikia gisi mkitabu cha Mwanzo kwanza banasema Mwanzo sura ya kwanza, pale kusura ya kwanza mstari wa 28 nasema Mungu anasema aseme zaeni mkajaze dunia, zaeni mkaongezeke, mkaongezeke mjaze dunia. Sasa wewe uko nafunga buzazi, uko nakamata sasa unabeba mimbo na uwa. Sasa mimba inaingia mtumbo yako na mtoto anakufia ndani. Ile mai ya papa na yako sasa inakutanana, njoo inatengenezaka mtoto ndani ya tumbo. Lakini wewe juu ya madawa zenye ushameza, juu ya madawa zenye unakuwa uko na meza, sasa ile mai ya papa inaingia mwili yako, olie itengeneze mtoto, inavunja ile mayai, inaharibisha na koroga ile mayai. Matumbo za mama zimekuwa makaburi. Matumbo za mama zimekuwa makaburi, bapendwa banduku. Bamama muache kukua mnauya watoto ndani ya matumbo. Au mtu ajuake mtoto wa kumsaidia. Unaweza sema mie sipendi zala, sipendi zala mingi. Kumbe ule mwenye unakatala zala njoo mwenye atakuchungaka mubuzee. Kumbe ule mwenye unakatala zala njoo mwenye angekuwa presida. Ule mwenye unakatala zala kumbe njoo mwenye angelikuwa mtumishi wa Mungu. Mwache kuwa mnauia watoto ndani ya matumbo. Ba mama mwache kuua watoto ndani ya matumbo. Mwache kuua watoto ndani ya matumbo. Mungu atabauliza, mutalipwa. Mutalipwa, mutalia, mutalia na kusaga meno ba mama. Ba mama ba Kristo nyie benye mko najiita mko ba Kristo, mko mnajiita mnaenda mbinguni, lakini mko mnafunga buzazi, mnakatala kuzala. Mnakatala kuzala. Mko mnameza madawa sasa hamupendi muzale. Na wewe papa, ile mbegu zako zenye unakuwa uko na mwanga chini, uko naenda kama ni wapi unamwanga mbegu zako chini, utaulizwa, utaulizwa we baba, we baba, we kijana mwenyewe na kwako uko naenda mnaenda muna, kama ni kujichue na wengine na mwingine na anaweza kuwa yuko na bibi mnyumba, lakini anakuwa na mwanga mbegu zake zile mbegu chini. Utaulizwa mbele za Mungu, utaulizwa. Nasikia hapa kwa kitabu cha Zaburi, umu mzaburi namo kisi wanatuambia
Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo wali ni urithi utokao kwa Bwana.
aseme batoto ni urizi kutoka kwa Bwana.
Watoto ni zawadi
Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni zawadi wapendwa, batoto ni zawadi.
kutoka kwake.
Mnasikia? Ni zawadi kutoka kwa Mungu. We mwenyewe haupendi zala, unakatala kuzala. Zawadi, batoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tusikie hapa kwa mstari ya 4. Hapa tulikuwa nasoma Mzaburi saa 27. Tulisoma kwa mstari wa 3. Tusikie kwa mstari wa 4 nako.
Kama mishale mikononi mwa shujaa,
Aseme watoto wanakuwaka kama vile mishale, kama vile ni mishale yenye iko mu mikono ya suja. Wakati uko na watoto wako mpendwa, uko na watoto wako wanakuzunguruka, nani mwatakuchokoza? Nani mwatakuchokoza? Kwanza mimi nakumbuka kwetu Afrika, kama uko na watoto yako, uko na bagarso bako, uko na bafie bako, bote balishakomala. Kila mtu anakuwa nakuona na kuheshimia. Kila mtu anakuwa nakuona na kuheshimilia bale watoto yako. Ndugu mpendwa, mimi kaniona hapa. Mimi nasimama na watoto yangu, utazani ni baloko yangu. Utazani ni baloko yangu mpaka mimi nabaonaka nasikia raha. Nasikia ile raha ya kuona watoto yangu tuko sawa sawa nabo. Kisha wewe uko nakatala upendi zala. Unazala katoto kama unakunywa bimadao unafunga buzazi. Unazala mtoto buili unakunywa madao unafunga buzazi. Sasa kama shetani anataka, shetani anapenda kutese mzuri, anakamata na bule buili bolizalaka nabo bunakufa bunaenda. Utabakia mgeni wa nani ulishafunga buzazi? Bapendwa, mwache kufunga buzazi. Mungu hapendezwi na hiki kitu. Muache kukuwa mnafunga buzazi, muache kuwa mnakunywa madawa za kufunga buzazi. Hii ni conseil nilikuwa nawaletea.
ndivyo walivyo wana awazaao mtu katika ujana wake.
Unasikia? Aseme ndivyo ilivyo wana mtu wazaao katika ujana wako.
Batoto benye ulizala mu ujana yako, wakati yenye unazala ungali kijana, unazala batoto wako, unazala batoto wako, unazala batoto wako, unazala hata batoto wako sita, unazala hata batoto wako munane, hata 12, tia pale, tia pale. Mule Mungu mwenye alikupatia wale batoto na njo mwenye atakusaidia kubachunga. Ule ule Mungu mwenye alikupatia wale batoto njo atakusaidia kubalea wale batoto. Bale batoto sasa banakomala, so utakuwa baona bigarçons byako biko pale, bifilles byako biko pale, utasikia raha mpendwa, utasikia raha. Mwache kufunga buzazi, ni makosa mbele za Mungu. Eh? Haleluya wapendwa, tunaenda kusoma tena humu mkitabu kya, tunaenda kusoma humu Zaburi, Zaburi 127. Tunaenda kusoma humu Zaburi 127. Tusikie mzaburi nao mnasema nini wapendwa? Eh? Tusikie Zaburi nayo inatuambia nini? 127 mstari wa 3 tusikie.
Ni urithi utokao kwa Bwana.
Aseme watoto ni urithi watokao kwa Bwana.
Watoto ni zawadi kutoka kwake.
Watoto ni zawadi kutoka kwake, kutoka kwa Mungu wapendwa. Batoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mwache kukuwa mnafunga buzazi. Nye watu benye mko nafunga buzazi, nye watu benye mnakunywa kama dawa sasa mpendi muzale. Biblia inatuambia aseme batoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Batoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mwache kuwa mnafunga buzazi wapendwa. Mwache kuwa mnafunga buzazi. Kufunga buzazi ni zambi. Kufunga buzazi ni zambi. Mtu mwenye anafungaka buzazi hata endaka mbinguni. Mtu mwenye anafungaka buzazi ase hapendi zala hata endaka mbinguni. Batoto aseme ni urisi kutoka kwa Bwana.
Kama mishale mikononi mwa shujaa.
Aseme watoto biko kama vile mishale kutoka kwa shujaa. Eh? Pale kumstari wa 3 ndio wanasema aseme watoto ni urizi kutoka kwa Bwana. Hapa kumstari wa 4 wanatuambia batoto bako kama vile mishale, mishale kutoka ku mikono ya shujaa. Batoto bako sawa vile mishale.
Ndivyo walivyo wana awazaao mtu katika ujana wake.
Unasikia? Aseme ndivyo ilivyo wana mtu awazao katika ujana wake. Wakati unazala batoto yako ungali kijana, ungali jeune mdogo, uko nazala batoto yako, nazala batoto yako, nazala batoto yako, unatia pale. Kama ni 8 utazala, kama ni 10, kama ni 12, zala batoto yako tie pale mpendwa. Mungu njoo alikupatia ile bahati ya kuzala. Kuko watu wengine uko natafuta batoto wanakosa. Kuko watu wengine uko natafuta batoto wanabakosa. Lakini wewe Mungu anakupatia ile neema ya kuzala. Mungu anakupatia ile neema. Aseme ni urithi kutoka kwa Bwana. Batoto ni urithi kutoka kwa Bwana. Hapana kufunga uzazi bapendwa. Na wewe baba, na wewe unamwangaka mbegu zako chini. Haupendi aseme bibi yako azale, haupendi aseme ubebeshe mimba, unamwanga mbegu zako chini na utahukumiwa. Ili somo linahusu bababa na bamama na wasichana. Hii somo haiko kwa mtu mmoja. Hii somo haiko kwa mtu mmoja. Jiangalie we baba na wewe vyenye gisi unafanyaka. Gisi kama unamwangaka zile mbegu zako chini, utahukumiwa, utaenda tupwa mumoto wa jehanamu. Utaenda tupwa mumoto wa jehanamu. Mwanzo 38. 38 nayo inasema nini? Mstari wa 8. Haleluya. Mwanzo 38. Tusikie hapa huku mstari wa 8 nako kunasema nini wapendwa? Haleluya.
Kisha Yuda akamwambia Onani, kutana kimwili na mke wa ndugu yako.
Aseme Yuda akamwambia Onani, aseme kutana kimwili na mke wa ndugu yako. Msikilize hapa vizuri bapendwa. Msikilize hapa vizuri. Nyie ba baba, nyie ba mama, nyie ba dada, msikilize mzuri hapa. Msikilize mzuri kabisa.
Na utimize wajibu wako kwake kama mke wa ndugu yako.
Aseme na utimize wajibu wako kwake kama mke wa ndugu yako.
Ili umpatie ndugu yako uzao.
Aseme kusudi umupatie ndugu yako uzao. Haleluya. Napendaka nitie audio kusudi injue tusomee mzuri, tumie nisiongee vya mubaya.
Lakini Onani alijua kwamba uzao haungekuwa wake.
Unasikia? Onani alijua kama nikizala na huyu mwanamke, huyu uzao haitakuwa yangu hii. Haitakuwa yangu. Juu balimwambia aende zala na mke wa ndugu yake. Akabakia na ile esprit ya kujua hata kama mimi nazala naye, hii uzao haiko yangu hii.
Tusikie alifanya nini.
Kwa hiyo kila alipokutana kimwili na mke wa ndugu yake, alimwaga chini mbegu za kiume ili asimpatie ndugu yake uzao.
Mnasikia wapendwa? Kila alipokutanana na mke wa ndugu yake akakuwa na mwanga zile mbegu zake chini kusudi asimupatie uzao. Mnasikia nyie bababa wenye mnamwanga mbegu zenu chini, hampendi bebesha mamimba, hampendi babibi yenu bazale. Sikia ule Yunani alikuwa nini?
Alichofanya kilikuwa kiovu machoni pa Bwana.
Kile alichokifanya kilikuwa kiovu machoni mwa Bwana. Kile kenye alifanya kilikuwa kiovu mu macho ya Bwana.
Hivyo pia Bwana akamuua Onani.
Unasikia? Bwana akamuua Yunani, akamuua kwa sababu ya kumwanga mbegu zake chini. Nyie bapapa, nyie wenye mnamwanga mbegu zenu chini, hampendi bebesha mimba, hampendi babibi yenu bazale. Ukuwe Mkristo, ukuwe mpagani, lakini ili somo linahusu Wakristo wale wenye wako na haja ya kwenda mbinguni, wale watu wenye wanayua kama mie mimi napenda nitumike, nitumike niende mbinguni. Juu mbinguni ni kuitumikia wapendwa, mbinguni ni kuitumikia. Maandiko yanatuambia seme kama ukakuwa rafiki ya dunia utakuwa adui ya Mungu. Manake niko naongea na wale watu wenye bashaka jitenga na dunia, wale watu bashaji separe na dunia, banapenda baende mbinguni. Njo benye niko naongea nabo sai, ba mama na ba baba na ba dada, beale benye banayua mie mimi napenda niende mbinguni. Kufunga uzazi ni mubaya, ni zambi, ni zambi. Na we baba kuko na mwanga mbegu zako chini ni zambi, hautaendaka mbinguni kama hautubu na kuacha. Yunani Mungu akamuua pale pale. Mungu asema akamuua juu ya kukuwa anafanya ile kitendo. Kila kukutana na ule mwanamke anamwanga chini, kila kukutana na ule mwanamke anamwanga chini, Mungu akamuua. Mnasikia wapendwa? Twende tuangalie verse ingine. Tuangalie verse ingine. Hapa hapa kumwanzo tu. Tuko tu hapa hapa kumwanzo. Tuingie ku 28. Turudie ku 28 mstari wa 3, tusikie nako kunasema nini. Haleluya. 28 mstari wa 3.
Nilete hadi wakati wa kuzaliwa nisizalishe, asema Bwana.
Aseme nilete hadi ya kuzalisha nisizalishe mie Mungu.
Je, nifunge tumbo la uzazi wakati mimi ndiye nizalishaye?
Aseme nifunge tumbo la uzazi wakati mimi njo mimi nazalishaka. Mie Mungu wakati mimi njo mimi nazalishaka nifunge tumbo la uzazi. Tusikie hapa kumezali nako. Mezali nako inasema nini? Haleluya. Haleluya wapendwa, watu ya Mungu. Tutembee mu maneno ya Mungu, tumheshimu Mungu. Tuheshimu Mungu wapendwa. Msikuwe naitika shetani kuwa nadanganya. Shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Mungu njo mwanazalishaka. Mungu njo mwenye anamuwaka. Utazala batoto ngapi? Ye peke njo mwanadesidaka batoto benye anapenda uzale. Hapana we mwanadamu njo deside. Tuangalie Yeremia nayo. Yeremia nayo anasema nini? Yeremia 20 verset 17. 20 17. Haleluya. Kuseze tusikie.
Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana Mungu aliangamiza bila huruma.
Aseme mtu ule atakuwa kama wale watu wenye Mungu aliangamiza bila huruma.
Yeye na asikie maombolezo asubuhi na kilio cha vita wakati wa dhuhuri, kwa sababu hakuniua nikiwa tumboni.
Aseme kwa sababu hakuniua nikiwa tumboni. Manake mamangu hakuniua nikiwa tumboni.
Hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu.
Aseme mama yangu angekuwa kaburi langu. Kumbe wamama, matumbo zenu ni makaburi, bapendwa. Munasikia? Bamama, matumbo zenu zimekuwa makaburi. Tumbo za bamama zimekuwa makaburi kukuwa zinauia ndani watoto.
Nalo tumbo lake la uzazi lingebaki kuwa kubwa daima.
Aseme tumbo lake la uzazi lingebakia kuwa kubwa daima. Matumbo za bamama ni makaburi. We mama mwenyewe uko nauia watoto ndani ya tumbo lako. We mama mwenyewe unabebaka mimba unatosha. Uko na meza madawa, uko naenda unatobolewa mashindano juu usibebe mimba. Tumbo lako aseme ni kaburi. Mama, bamama, mko natembea na matumbo zenu ni makaburi. Mwache kuwa mnauia watoto ndani ya tumbo zenu. Mwache kuwa mnaua watoto mumili yenu. Mungu hafurahishwe na hiki kitu. Mungu hafurahishwe na hiki kitu, bandugu, mwache. Mwache, Mungu hafurahishwe na hiki kitu. Mutaangamia, mutaenda kujenamu ya moto. Na muko najiita muko Bakristo, muko munaenda munaomba usiku na mchana. Muko munaenda kumakanisa, muko munaomba, muko munasijo, munaimba, munatoa masadaka, munafanya huduma yote ya kanisa, lakini mutajikuta muko kujenamu. Mutajikuta muko kujenamu juu ya kukuwa mnauia watoto ndani ya matumbo zenu. Matumbo za bamama zimekuwa makaburi. Kamimba kanaingia kanatoka, kamimba kanaingia kanatoka, kamimba kana make kisa mimba inaingia, banakafinya finya mule, zile mbegu sasa zinakutanana za mwanaume, au lieu zicréer mwanadamu mule mutumbu, au lieu zitengeneze mtoto mutumbu, banazikoroga, ile dawa inazikoroga, inazikoroga, unabitoshi. Matumbo za bamama sema imekuwa makaburi. Matumbo za bamama imekuwa makaburi. Bandugu, mwache hii tabia bamama, mwache hii tabia. We mama mpendwa, we mama mwenye unataka uende mbinguni, we mama mwenye uko nafuata maneno ya Mungu, kama ulikuwa na tabia kukuwa nafunga buzazi, kama uko napenda kufunga buzazi, achia pale. Piga magoti muombe Mungu. Mungu uko na uwezo wa kukufunga ile buzazi. Mungu uko na uwezo wa kukufunga buzazi, mama. Bandugu bapenzi, mwache na mimi nibapatie ushuhuda yangu. Na mie nilikuwa kule. Nilikuwa nafungaka na mie buzazi. Nilikuwaka na mie nilikuwa nafungaka buzazi. Mimi nasema sitaki nizale sana, nizale sana. Nilikuwa nafungaka buzazi. Lakini kweli, wakati nilijua kweli, nikaenda kwa daktari, wakaenda wakanitosha vile mavitu mu mwili yangu na nikatubu. Nikatubu kwa sababu nilikuwa navifanya pasipo kujua. Nilikuwa navifanya pasipo kujua, sikupataka wa kunifundisha hili neno. Nilikia nipata hili neno nyuma na nilishaka vipitia mwe vivitu. Ndugu mpendwa mwenye utanisikiliza, jikaze na wewe uachie pale na utubu. Mungu ni wa rehema. Mungu iko kukiti kia rehema, atakurehemu. Mungu atakuhurumia. Mungu atakusamehe. Tubu na utoshe vile vitu na usiongezake vifanya. Acha wale watoto wazaliwe, ndugu mpendwa. Wakati mtu anakuwaka na watoto yake, unasikiaka raha, unasikiaka furaha. Ukiniona na watoto yangu, ndugu, hautaamini, hautaamini, bafie bangu biko sawa dada yangu, hautaamini. Muzale mama, mtu ajuake mtoto wa kumsaidia kumaisha. Muzale mtu ajuake mtoto wa kumsaidia kumaisha. Bandugu bapenzi, mtu mwenye anajua iko nafunga buzazi, mtu mwenye anajua anakunywaka madawa za kufunga buzazi, utubu na uachie pale, usiongeze kufanya vile vitu. Utubu. Mie niliomba Mungu, nikaomba Mungu wakati nilijua kweli, wakati nilifundishiwa kweli, nikaomba Mungu, nikapiga magoti, nikamulilia Mungu, nikasema, "Mungu, mi nataka sasa we peke we njo ufunge. Hivi mi natosha hivi vitu mu mwili yangu, mi nataka we peke ubloquer. Mungu, mi nataka we peke ubloquer, uko na uwezo, uko na mamlaka. Aba watoto munane bote benye umenipatia ni bamingi. Asante Mungu, umenipa watoto bamingi, umenipatia watoto bazuri." Nikamwambia Mungu, "Asante Baba, mi nashukuru. Ufunge sasa we peke. Wale wengine wenye ningezala, ubapatie watu wengine nabo bazale." Mungu akanisikia, mpendwa. Mungu alinisikia. Mungu alinisikia mie munaona hapa mie huyu. Mungu alinisikia, ye peke akabloquer pa. Ye peke akafunga. Maneno yake nasema ye peke, "Muniite nami ndaitika." Aseme maombi ya mwenye zambi ni kelele mbele za Mungu. Munaombaka sababu muko na zambi, munaomba mubaya. Munakwaka muko munaomba mubaya, njo maana maombi yenu haijibiliwake. Unaweza jiuliza, se mbona mimi naombaka Mungu lakini sipatake solution? Mbona mimi naombaka Mungu sipatake jibu? Unaombaka mubaya, ndugu mpendwa. Wakati uko naomba na hautubu zambi zako, uko naishi muzambi za zamani, mazambi zenye ulifanyaka depuis butoto, mazambi zenye ulifanya mubujene wote, ungali na vile mamizigo vyote viko ku dépôt, hauyavitubu. Hata kama unaomba Mungu, Mungu hatakusikia, mpendwa. Mungu haezi kukusikia.
Kitu cha muhimu kwanza, ujitakase kwanza, ujitakase, utubu zambi zako, utembee katika utakatifu, utembee mneno la Mungu. Katala ubaya wote wa dunia, katala uovu wa dunia, katala zambi za dunia. Mungu atakujibu mpendwa, Mungu atakusikia na atakutendea. Mungu atakusikia ndugu yangu. Bamama muache pale kwa mama tumbo zenu kwa zinakuwa makaburi. Kukuwa mnauia watoto ndani ya matumbo. Mtu ajuake mtoto wa kumsaidia maisha. Mtu ajuake mtoto wa kumsaidia maisha. Mtu ajuake. Zala ndugu, zala. Na kama unaona unasema mie mimi nachoka, sipendi tena zala, omba Mungu. Hakuna kenye Mungu anakatalaka. Hakuna kenye Mungu anakatalaka kufanya. Kutokuomba mzuri, kuomba vibaya ndio nataka maombi yetu haitimiliki. Basi wapendwa, neno hili msilione kama ni neno langu. Ni neno ambalo tunasoma ndani ya Biblia. Hizi maverse zikamate na wewe uzisome. Soma hazo mzuri, ujue kama ni kweli kufunga uzazi ni dhambi. Basi Mungu awabariki wapendwa. Tutakutana tena siku nyingine. Tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, mimi nakuwa mbele za uso wako Bwana. Asante Mungu kwa kunipa neema na kibali hiki Bwana kusoma, kufundisha neno lako hili. Neno hili si neno langu bali ni neno lako Bwana ambalo lilitoka ndani ya kinywa chako. Acha watu wako wapokee hili neno Bwana. Acha watu wako wapate kulifanyia kazi. Wasinione mimi, wakuone Kristo ndani yangu. Neno hili lipate kubadilisha huyu baba, libadilishe huyu mama, libadilishe huyu dada. Yesu Kristo, okoa watu wako, kwa kuwa shetani amewafunga macho, shetani amewafunga masikio kusudi waendelee kufanya dhambi, kusudi waendelee kupotea. Yesu, mimi naomba wafungule watu yako, uwafungule, waokoe. Asante Bwana kwa sababu utawafungula na kuwaokoa. Katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Wapendwa, tutakutana siku nyingine. Mungu awabariki. Amen.